Lakini ndugu zangu wana Morogoro, nitakuwa sijawatendea haki kama nisipowaeleza kuhusiana na sakata la mchezaji wetu Kibu Denis Prosper. Au hamtaki? Kama hamtaki tuondoke. Ndugu zangu wana Simba, mchezaji Kibu Denis Prosper tulimwongezea mkataba wa miaka miwili na akasaini mkataba wa kuitumikia Simba kwa miaka miwili ijayo, kwa maana misimu miwili ijayo, msimu huu na msimu unaokuja, na tukamlipa fedha zake zote pamoja na mahitaji yake yote ambayo aliyahitaji. Na Kibu Denis ndio mchezaji ambaye amelipwa kama kondakta. Unajua kondakta huwezi kumwambia nitakulipa kesho ama nitakulipa kwa M-Pesa. Kondakta unampa kesho yako ndio unashuka. Ndicho ambacho kimefanyika kwa Kibu Denis. Fedha yake yote alikabidhiwa mkononi, akaondoka na mali yake pamoja na kukidhi mahitaji yake yote ambayo aliyahitaji. Mpaka hapo kama taasisi Simba Sports Club tukawa hatuna deni na mchezaji, kwa maana hakuwa anatudai chochote sisi kama taasisi. Ni sisi tulikuwa tunamdai utumishi wake ndani ya misimu miwili. Baada ya ligi kumalizika, akaenda zake mapumziko Marekani. Ni jambo jema kwenda kupumzika Marekani. Mchezaji akatwambia kwamba passport yangu, kwa maana hati ya kusafiria, imejaa. Tukamwambia ukirudi twende tukakupatie passport mpya uhamiaji. Ni kweli mchezaji akarejea na akaenda uhamiaji akapata passport. Baada ya kupata passport mpya akatakiwa kuileta ofisini kwa ajili ya kwenda kushughulikia masuala ya visa. Siku ya kwanza ikapita, ya pili ikapita, ya tatu ikapita. Tukamuuliza, bwana mkandaji, lete passport tushughulikie masuala yako ya usafiri. Akasema nimesafiri, nimekwenda Kigoma na passport nimeiacha Dar es Salaam. Tukamwambia hakuna shida, mtume mtu alete passport yako ofisini, michakato ya visa ishughulikiwe. Utakaporudi kutoka Kigoma moja kwa moja uelekee pre-season. Baada hapo zikaanza danadana za hapa na pale. Sisi kama uongozi, jukumu letu likaendelea kuwa ni kumtafuta ili atimize wajibu wake wa kuwasilisha passport na tumshughulikie aende kambini kwenda kujiunga na wenziwe. Dakika ya mwisho ni jana kuja kusikia kwamba yuko safarini anakwenda nje ya nchi. Kama taasisi tumetimiza wajibu wetu wote. Isingewezekana CEO atoke ofisini aende nyumbani kwa Kibu akachukue passport. Isingewezekana kumvizia njiani umpokonye passport. Isingewezekana kufanya chochote zaidi ya kufanya official communication ili mchezaji aweze kutimiza wajibu wake. Hatimaye tumesikia ya kwamba amesafiri, amekwenda nje za nchi. Sisi kama Simba Sports Club tunamtambua kama ni mtoro kazini, kwa sababu alipaswa kuwa Misri hivi sasa akijiandaa na wenzie, lakini hajakuwa hivyo. Hata safari yake ya kwenda huko hakutoa taarifa anakwenda kufanya kitu gani, hata kama anakwenda kufanya majaribio, hata kama amepata timu, yote hayo angeweza kuwasiliana na uongozi. Na sisi Simba Mnatufahamu sera yetu, mchezaji akipata malisho mema zaidi, sera yetu namba moja ni kumruhusu mchezaji aondoke aende akapate malisho mema. Tungekuwa na roho ya choyo, tusingemwachia Mbwana Samatta akiwa kijana mdogo mwenye ubora wa hali ya juu, TP Mazembe akapiga hodi tukamuuza akaenda na amekuwa mstaa mkubwa duniani na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji mwingine yeyote akipata malisho mema, jukumu letu kama taasisi ni kumfungulia milango ili mradi afuate taratibu za kuomba ruhusa. Kwa mantiki hiyo, msimamo wa klabu, tumetoa taarifa jana kwenye vyombo vyetu rasmi vya klabu ya Simba ya kwamba huu ni utovu wa nidhamu, na kwa mantiki hiyo tutalishughulikia swala hili kwa levo ya kiutawala. Mtendaji mkuu yuko hapa, ni mbobevu wa masuala kama haya ya kushughulikia masuala ya wachezaji. Hivyo basi swala hili litashughulikiwa katika levo ya ndani, kuendelea kuwasiliana na mchezaji, kuwasiliana na viongozi wake na kuangalia kanuni za Simba Sports Club zinasemaje matukio kama haya yakijitokeza. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, nimeamua kulieleza hivi ili kila mmoja awe na taarifa sahihi kuhusiana na sakata hili. Wapo wanaosema hajalipwa, wapo wanaosema sijui ya kusaini, wapo wanaosema alilipwa nusu, wapo kila mtu anasema lake. Lakini wanasimba wa Morogoro, nanyi mtatusaidia kuambia wanasimba wengine ya kwamba Simba Sports Club tulitimiza wajibu wetu kwa 100% na hata mingine tulilazimika kufuata masharti ya mchezaji ili mradi mchezaji asaini na abaki kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo mjadala huu unafungwa rasmi kwa kusema kwamba swala la Kibu litabaki kushughulikiwa katika levo za ndani za Simba, na baada hapo tutakuja kuwapa taarifa ni kitu gani kimetukiwa. Lakini niwatoe wasiwasi wana Simba, kukosekana kwa mchezaji huyu hakutaathiri chochote kwa Simba Sports Club. Ni kama vile ukikosa pilipili kwenye supu, supu itanyweka tu. Ndio hii hali yake ilivyo. Mchezaji ameamua kuondoka, lakini Simba Sports Club inabaki salama. Huo upande tuna SGR Joshua Mutale, tuna mtoto wa ajabu, mtoto wa Morogoro Ladack Chasambi, tuna Edwin Balua, tumejaza watu lukuki katika maeneo hayo. Kwa hiyo hilo wala lisiwatie mashaka ndugu zanguni, tuko salama kweli kweli, wala msiwe na wasiwasi, tuko imara kweli kweli. Hakuna kitakachoharibika, hakuna kilichopotea. Simba hii ya ubaya ubwela haiwezi kusumbuliwa, haiwezi kushurutishwa, haiwezi kupata athari yoyote kutokana na mtu mmoja. Na Waswahili wanasema msambaa mmoja avunji soko. Kwa hiyo ndugu zanguni, wala msiwe na wasiwasi, Simba iko salama wasalim, na swala hili linaendelea kushughulikiwa na taarifa yake itatolewa muda kisha kamilika. Baada ya kusema hayo, natumai mmeridhika vya kutosha kwa ufafanuzi huu.